Zaidi ya wananchi 2700 wa kijiji cha Kwamsangazi kata ya Kwankonje wilayani Handeni wameiomba serikali kumalizia ujenzi wa zahanati iliyopo kwenye eneo hilo. Wakizungumza na mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita wakati wa ziara yake kukagua miradi iliyotolewa fedha na mfuko wa jimbo Disemba 5, amesema wanatembea zaidi ya kilomita 7 kutafuta huduma za afya wakati jengo lipo na serikali imekaa kimya.
Akina mama wajawazito, mtu atoke hapa aende kwa mkono kliniki, jua hili akija njiani kachoka, hata kama anaumwa kazidiwa, anabidi abebwe na vitanda apelekwe huko. Kwa maana hiyo ndio hivyo, tunaomba msaada, mtusaidie jamani, ili jengo liishe, tunywe dawa hapa karibu.
Ujengaji wake haukustahili jinsi inavyobidi, milango yote ishamchwa na tunaambiwa thamani ya hiyo hela ni kubwa mno iliyoenda, lakini mpaka sasa hivi bado tuna shida na hospitali mpaka sasa hivi. Vyoo ndio vimejengwa juzi na hatujajua kwamba thamani yake ya hiyo hela iliyotolewa ndio hiyo hiyo kweli imekizi au bado. Kwa upande wa kina mama pia wanapata shida sana pindi endapo wataka wajifungue, usafiri hapa hatuna, inabidi tunabebana kwa bodaboda.
Mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini Mboni Mhita amesema alichokibaini kwenye jengo hilo hakuna ufuatiliaji wa karibu, hali ambayo ujenzi wake umekuwa ukisuasua na kusababisha matumizi mabaya ya fedha za wananchi.
Ni kosa kubwa. Tumetoa milioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Hivyo vyoo tumetoa hela sisi tukiamini kwamba vyoo vikimalizika itaanza kufanya kazi. Tumefika tumejionea kwa macho kwamba haiko kwenye hali ya kuanza kufanya kazi. Jengo limemalizika maeneo mengi, lakini pia halijatumika muda mrefu kiasi kwamba limeanza sasa kuharibika. Na kinachoharibika zaidi hapa ni pesa za walipa kodi, kwa sababu hizi pesa ni za serikali. Tumiki, kina mama wanateseka, kina baba wanateseka, wanawake wanadhalilika, na wakati kuna eneo kubwa ambalo wangeweza kutumia.
Katibu wa mfuko wa jimbo ambaye ni ofisa mipango halmashauri ya wilaya Handeni Edna Katalaia amesema kilichosababisha kusimama kwa ujenzi wa zahanati hiyo ni kukosekana kwa fedha za ruzuku ya maendeleo, ila kama halmashauri waliweka kwenye mpango wao wa 2019 na 20 ili kuweza kumalizia jengo hilo.
Hili jengo linajengwa kwa kutumia fedha za LGCDG, ruzuku ya maendeleo, na lilikuwa linajengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikamilika na ilikuwa ijengwe kwa awamu ya pili. Sasa hiyo awamu ya pili fedha hazikuja, fedha kutoka serikali kuu, na hizi jengo lilikuwa linatumia fedha za serikali kuu. Sisi kama halmashauri tuliliona hilo na tunaliona. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha 2019 na 20 tunaliweka kwenye mipango yetu kwa kutumia fedha zetu za ndani.